Alafu tena inakuwa ni maneno gani?
Kwa usalama wako imeeleweka. Kwa usalama wako mimi nimefika kwa ofisi ya chief. Nitakupea summon, tupatane kwa ofisi ya chief, ndio kuja na hizo document. Kijana akuja kwa ofisi na wewe kuja na mzee wako. Na mwenye na penye ulitoa hiyo document ungetaka mwenye alikupea hiyo document kwa mkono.
Documents documents kwa
Sasa mtu akikuwa na land tena anataka kuanza kuleta sijui, mbona mnataka kufuatilia maneno mingi
endeni muangalie kwa siku hizi.
Tunataka
Nimekuita hapa, tafadhali naomba tu usaidizi yako, kwa sababu sielewi nini
okay.
Sasa wewe umeita nani hapa?
inafanyika kwa hii shamba.
Tafadhali, tafadhali kijana, tulia kidogo mzee, kidogo tu. Nisikize.
Okay, naona hii shamba, hii shamba ni yangu mimi mwenyewe.
Okay. Aha.
Yako na nani?
yako na nani?
Imeanzaje kukua yako?
Mzee tafadhali kidogo tusikizane.
Hapana, nini tu hapo.
Ikifika wakati wako mzee tutaongea, mpe tu nafasi.
Kwanza wewe naye wewe ni nani?
Ikifika ni wakati wako utulia, utajua ni mimi ni nani baadaye.
Wewe
Tafadhali kidogo tu aongee. Ongea, endelea.
Okay, hii shamba tulirithi kutoka kwa baba yetu.
Okay. Aha. Okay.
Mimi niko na sister, niko na dadangu mkubwa, na hii shamba vile unaona hivi tuliachiwa tukiwa wadogo sana, juu wazazi wetu walikufa
Mhm. Okay.
Sasa unataka kulia nini?
kitambo.
Si uongee, unataka kulia nini?
Tafadhali dada, mpe tu nafasi.
Unataka kulia nini?
Mpe tu nafasi.
Sasa nimejaribu kutafuta usaidizi, nilienda kureport police station juu hawa ni kama wanataka
Okay, endelea.
usaidizi gani unatafuta?
kutunyang'anya, lakini niliambiwa nirudi chini hadi kwa chief ndio nipate usaidizi kutoka huko, ndio naweza enda mbele hadi huko.
Okay.
Ndio maana nilikuwa nimewatafuta na nimewatafuta sana, imekuwa saa hii siku mbili
Okay.
Sasa wewe umeshindwa kujisaidia kwa chifu ndio utasaidika.
nakuja na wakosa.
Ona huyu mtu.
Huko ndo usaidizi wake huko. Tafadhali tuliza, tuliza kidogo mzee.
Huyu sasa ona sasa ona sasa kitu anasema.
Ikifika nafasi yako utaongea mzee, mpe nafasi, mpe nafasi ni yako.
Anaongea nonsense.
Ongea, endelea tu kijana.
Okay, so like imekuwa huyu mzee vile
Aha.
Ah, we
unamwona hapa, namheshimu juu yeye mwenyewe
Na usiite watu wazee. Hakuna baba yako hapa unaita mzee.
Aha.
ni baba wa mke wangu.
Your father in law.
mwenye alikuwa mke wako sio mwanamke wako.
Your father in law.
Mwenye alikuwa we tunakosana.
Tafadhali, tafadhali.
Tutakosana. Mimi
Hapa hatujakuja kosana, tumekuja kutafuta
Siheshimu hata serikali,
naona sasa umeita jina father.
suluhisho.
Mimi naweza zaa
siongee na huyu mzee wako
Tumekuja
hivi.
aheshimu serikali.
kutafuta suluhisho.
Niongee na yeye nimwambie nini? Wewe unataka nimwambie nini?
Yaani hata kama ni kunyang'anya mtu ni by force.
Madam, mtulize, tuliza mume wako tafadhali, tuongee tuelewane.
Si anaongea point yake pia yeye.
Okay.
Namtuliza, namtuliza nini?
Nafasi yake ikifika atapewa nafasi. Hii ni wakati wa huyu kijana, ikifika ni wakati wenu
Namtuliza, namtuliza nini? Na si
Sasa
mtaongea.
ajieleze, kwani anataka yeye ndiye ajieleze kwa niaba yake?
Na sasa inafika wakati wako wa kujieleza, hamumpei nafasi.
Kwa nini ananiita mzee tena ananiita father in law?
Mzee, tafadhali, aya basi wewe ni father in, ulikuwa father in law wake, mpe nafasi.
Ex, mwambie aseme ex.
Okay, ex father in law, mpe nafasi, atarudia ikifika.
Arudie hiyo jina ex.
Endelea kijana.
Okay.
Okay.
Nilikuanga na mtoto wake
Kama mke wako.
ya na nilikuwa nampenda tu
Okay.
Na ukanikasirisha kwa kumpea mimba.
sana.
Mzee tafadhali, endelea kijana.
Hizo ni hali ya maisha, tafadhali tu uniheshimu kama mtoto wako.
Tena hali ya maisha.
No, huwezi kuwa mtoto wake.
Hali ya maisha tena inatokea wapi?
Kidogo.
Mtoto wake tena saa ngapi? Unakuwa mtoto saa ngapi?
Endelea, endelea kijana.
Mtoto aje?
Okay, so kuna title deed, kuna document ya hii shamba nilikuwa nimempea niwekee, kwa sababu mimi saa zingine wana
Ulikuwa umempea nani, msichana bibi yako ama ulikuwa umepea huyu mzee?
bibi yangu nilikuwa nimempea bibi yangu like nilimwambia tu aniwekee vizuri juu mimi saa zingine huwa usahau.
Okay. Aha. Okay.
Yeah, juu nilikuwa nimempea hiyo trust juu ni bibi yangu. So nilikuwa nimempea, lakini kumbe siwezi nikajua vile kulienda juu wakati nilikuja na mpango wa kuuza hii shamba tukiwa na dadangu,
Aha.
Kuja na mpango wa kanda ama mpango wa kuuza shamba?
yeye
Kidogo.
pia aliingilia, alafu baadaye mambo ikakuwa hivyo hivyo. Sasa sijui vile walikuwa naongea na babake juu kuna
Kidogo ni nani mzee ndo aliingilia pale katika mpango wa kuuza ile shamba?
siwezi sema ni yeye juu na, okay, tulifaa kuuza shamba, alafu nilikuwa surprise siku moja wazazi wa bibi yangu kwanza walikuja, walinipeleka mbio hadi kwangu.
Okay. Aha.
Walinivuruga huko, walinipiga kelele, mambo mingi sana. Sasa baadaye ndio nikakuja kugundua kumbe wanajua story ya hii shamba yetu.
Sababu yako.
Unaona, hii shamba tuliachiwa na wazazi ili tusaidike nayo.
Aha.
Juu kwetu sisi tumepitia mambo mengi sana.
Na hiyo hii shamba hii vile unaona hii ndio sasa mali yetu yenye tumebaki nayo.
Mali yenyu na nani? Sema mali yangu sio mali yenyu. Imekuwa tena mali ya
Ngoja mzee, itafika pahali hata utatuambia.
Kupitia bado hujapitia, ati mmepitia mambo mengi bado hujapitia.
Tulia mzee. Tafadhali madam, tafadhali kidogo.
Sasa sasa
Mtu hata anasahau ati anaachia bibi
Tafadhali madam.
anasema mali yake tena unakuja
yake ati responsibility ya kuweka ati sijui ati atasahau.
Nyamazeni, ikifika ni wakati wenu wa kuongea
Unasahau, unasahau nini?
sasa wewe hata wewe
mtaongea.
Unasahau, unasahau nini?
utakuja mahali useme mali ya mtu unaita mali yako.
Okay, nyamaza, nyamaza mzee. Tafadhali kidogo, ikifika nafasi yako ya kuongea utaongea.
Unajua hiyo
Nimejua, nimesikia, wacha ajieleze na ujieleze, sawa?
kwanza na
Kila mtu na nafasi yake. Haya, endelea kijana.
Unajua wakipiga kelele, nilikuwa nimekuita hapa unisaidie kusolve
unashinda unaita kila mtu hapa. Juzi ukaita ile kofia, anaita kila mtu hapa.
Hajaita kila mtu, ameniita mimi, hatuko kila mtu. Mwingine hakuna mwingine ameita. Tuendelee kijana.
Okay, so mi nilikuwa nataka tu usaidizi, juu nyinyi ni serikali. Mnisaidie kupata hii shamba yetu. Mi irudi juu wana complain wa kuna title deed na mi title deed nilipea bibi yangu.
Mzee ako na title deed.
Yeye mwenyewe anasema hivyo, sasa siwezi nikajua ukweli.
Wewe hauna title deed kwa mkono.
Kuna sina hiyo title deed kwa mkono.
Muulize, see how stupid.
Okay. Ili title deed imeandikwa jina ya nani?
Jina ya babangu.
Jina ya baba yako.
Uko na uhakika?
Haya.
Si ndio? Kwani sijui jina ya babangu?
Uko na uhakika? Tukileta hiyo nini hapa tutapata kwa na jina ya baba yako. Uko na uhakika?
Si ni jina ya babangu nilikuwa nimeandika kwa hiyo nini?
Uko na uhakika?
Wewe
Hiyo ndio kitu nakuuliza.
Nina uhakika kwa sababu ni yeye mwenyewe ndiye aliniachia hiyo document.
madam, madam, nina swali kwako. Unajuaje kuhusu jina iliyoandikwa kwa hiyo title deed kwa hii shamba?
Si alete stakabadhi basi.
Wewe unazo?
Mimi nikuje na mimi niko nayo naleta hapa na naonyesha.
Hiyo title deed ilifikaje kwa mkono yako kama ilikuwa kwa mke wako, ilifikaje kwa
Alete
Kwa sababu shamba ni yangu.
mkono yako?
sasa
Ni yako.
Ndio.
utanini aje shamba na una title deed?
Kwa sababu shamba ni yangu.
Hata wewe kama chief ama mwenye chief ametuma sijui whatever, unafanya kazi yako bila kujua.
Wewe
Ataanda aje kesi without title deed?
okay.
Nilimwambia lete title deed ndio tuone vile
Wewe madam umesema unajua about hizi,
Niko na stakabadhi, yeye alete, akuje
kutakuwa.
naweza ona hizo document tafadhali?
na hizo stakabadhi.
Wewe unatembeanga
Yeye alete yake. Si anasema kuna stakabadhi ya
na
Kijana,
shamba, alete yake.
documents kama nini?
Mi niko na yangu.
umesema title deed iko na mke wako.
Yeah, nilimpea.
Tunaweza ipata kwa sasa?
Sasa hapo nyuma tulifaa kuna ofisi
Si unaona hata ana uhakika na kitu anasema.
si mnyamaze niendelee.
Tafadhali madam aongee ajieleze.
Sasa ameanza
Hapana, we ujielewi, sijui
Okay, tunaweza pata hiyo
kustama.
upatiwe nafasi, upewe nafasi.
title deed iliyo unasema iliyomeandikwa jina ya babako.
Nafasi gani unataka ushinde ukipewa, unapewa nafasi kila saa, nafasi, nafasi.
Huyu ni mlevi na nakwambia bibi, nakwambia huyu ni
Mzee, tafadhali.
Hapana, huyu
mlevi.
Tafadhali.
ajielewi, huyu amechanganyikiwa huyu.
Wacha ngoja, wacha aende arudi akiwa sober.
Tafadhali mzee, tafadhali tulia kidogo.
Huyu amelewa, na kama hajalewa ametumia nyasore.
Aya, tulia, ni sawa, ni sawa. Ameelewa.
Hawa wajui Nyasore ni nini, mwambie
Sasa
Oh, huyu amelewa.
vizuri.
kijana, umesema tunaweza pata hiyo title deed for now, kwa sasa.
Okay, kuna secretary wa ofisi yenye tulikuwa tunaenda tukishughulika mambo na hiyo shamba wakati tulikuwa tunataka kuuza shamba.
Mabagne.
Huyo secretary mwenyewe alituambia mimi na dadangu ati document hiyo title deed alipewa na mke wangu.
Mabagne.
Huyo secretary ndo akona title deed.
Sasa ona. So see how you are confused.
Alisema ako nayo, alafu last tukikutana na hawa nikileta huyo secretary alideny. Akasema ati sijui title deed iko na hawa tena.
Title deed ulipatia secretary ama
Sasa sielewi juu
Title deed iko na mzee.
ulipatia bibi yako?
Haya, kijana kidogo tulia. Madam, nasikia umesema hii shamba ni lako, ni lenu, wewe na mume wako.
Ni yetu, ndio.
Uko na stakabadhi.
Niko na stakabadhi.
Naweza ziona?
Unaweza ziona ikikuwa ni very necessary, not only when it is very necessary.
Haya, tafadhali. It is necessary sababu hizi zinafaa, si huyo anasema ni yake, imeandikwa jina yao, ya babake. Wewe imeandikwa jina ya mume wako. Tunaweza ziona tafadhali kusuluhisha hizi mambo.
Wewe unaweza tembea na kitu yenye sio important, unatembea nayo kwa nini?
Watu watembeangi na
So, si important, which means that land is not important to you.
Hauwezi
Kama hiyo title si important kwako, kama title si important, hata your land si important.
tembea na title deed kwa mkono. Hata suruali ukivaa moja huwezi ingine unabeba kwa mkono na ingine unavaa.
na huyu bwana kila siku
Huyu anaenda namna gani?
Tafadhali, tafadhali.
amelewa, yeye anakujanga tu hapa kama amelewa kila siku.
pombe yake inakuashia nini? Pilipili
Kijana,
That's why I told
osio ile inakuashia nini?
kijana tafadhali, kumbuka ni baba mkwe wako.
huyu mtu anakuanga always drunk.
Achana naye mzee, kijana achana naye.
Pombe yake inakuashia nini?
Huyu anakuanga mlevi.
Sasa kusuluhisha hii maneno, tunafaa tukuwe na ile title deed, ndio tuone imeandikwa jina ya nani, ndio tujue kijana akisema jina, ikiwa jina ni ya baba yake, tujue imefikaje kwa mikono yenu.
Kwanza ilikuwa kwa jina yangu nikatransfer ikakuja kwa jina ya mke wangu. Hata mimi mwenyewe siwezi.
Kwa hivyo hata wewe haijaandikwa jina yako, ni jina ya mkeo.
Iko kwa jina ya mke wangu.
So mambo yote imebaki kwako madam, tunataka kuona lile document.
Mbona
Document nitakuja nayo, lakini pia hata mi siko sure wewe ni nani. Mi najua wewe ni nani, mi sijui wewe ni nani.
Okay, mimi nimetoka kwa ofisi ya chief.
Mbona sasa tena?
Naweza kuja hapa pengine mmepiga njama watu watoke huko wakuja watunyonge hapa tunyang'anye stakabadhi zetu, alafu tena inakuwa ni maneno gani?
Okay. Kwa usalama wako imeeleweka. Kwa usalama wako mimi nimefika kwa ofisi ya chief. Nitakupea summon tupatane kwa ofisi ya chief ndo kuja na hizo document. Kijana akuja kwa ofisi na wewe kuja na mzee wako. Na mwenye na penye ulitoa hiyo document ungetaka mwenye
Documents documents
hiyo document kwa mkono.
Sasa mtu akikuwa na land tena anataka kuanza kuleta sijui, mbona mnataka kufuatilia maneno mingi?
Endeni muangalie kwa mambo ni digital.
Tunataka kudhibiti kijana amecomplain shamba lake limekuja kwa mkono yenu bila kujua.
Uliza hata kijana. Uliza hata kijana.
Sasa tunataka wewe ukuje uhakikishe ulete zile document tuhakikishe kuwa shamba ni lako.
Wacha niongee, Wacha niongee.
Utaongea ikifika wakati wako mzee, tulia mzee, tulia, ikifika ni wakati wako utaongea.
Wacha niongee. Unajua hata
Tafadhali tulia.
Kwanza huyu alinikasirisha sana.
Itakubidi sasa umetulia mzee. Ikifika wakati wako wa kuongea utaongea.
Sasa hata wewe unaniambia nini?
Tulia.
Huyu kijana alinikasirisha sana.
Tafadhali. Makasiriko yako ungekuja kuripoti kwa ofisi vile yeye amekuja kuripoti shamba lake limepotea.
Shamba lake lijapotea.
Shamba lipo.
Shamba lake lijapotea. Kuna shamba yenye alinipatia nimwekee.
Hakuna shamba alikupea umwekee, lakini liko kwa mikono yako.
Mkono ya nani?
Ya wewe mzee.
Mbona sioni? Mbona sioni?
Hauoni shamba lake lakini
Mbona sioni?
Huyu jamaa amelewa, achana wewe. Bwana,
Okay,
Wewe pombe yake, pombe yake inakuhusia nini?
Wewe Huyu ndio mlevi.
Umeshinda tu pombe pombe.
Kazi yake ni kulewa kila mara ni
Anakunywa na pesa yako.
Sasa,
Anakunywa na pesa yako.
Fanya hivi. Next time huyu akikuja umake sure ako sober. Kuja na yeye akiwa sober.
I'll make sure ako sober the way you be sober. You too.
Ukuje na yeye akiwa sober. Juu mimi mambo mengine zenye anasema mimi hata sielewi.
Aya, mzee tulia. Madam, wewe ndo umebeba mambo zote. Wewe ndo nasikia wewe ndo kuna stakabadhi hiyo ndo muhimu na ndo tunataka kuona ndo tujue shamba ni la nani, sawa? Tutapatana kwa ofisi ya chief.
Nakusikia, nakusikia.
Wewe na mzee wako na kijana. Kijana tuko pamoja?
Nataka tu kukuwa na uhakika nitapata hii shamba yangu, nitapata irudi.
Once tumeona Once tumeona zile documents, tuona
Chenye tuko nayo. Hatuna anything apart from this.
Unapata kitu yenye iko kwa jina yako. Sasa huyu naye shida yake iko ni utapata je kitu yenye iko kwa jina yako?
Shida yake ni shamba.
Tunakuja tu kuconfirm haiko kwa jina yako. Ndio uanze kutusumbua.
Sasa leta hiyo document ndo tujue haiko kwa jina yake.
Na
Haiko kwa jina yake, hata sijui hata tunaenda
Na tujue ilifikaje kuwa kwa jina yako, kama ilikuwa kwa jina yake itakuwa yenu.
Mbona tuna argue? Sijui mbona tuna argue na wewe.
Hamtabishana na hamta argue. Tutafuatilia sheria na tutajua shamba ni la nani.
Sheria ina nini?
Shamba ni lako ama ni la mkeo?
Ina nini namna
Ni yetu, ni yetu, ni yetu sisi, ni yetu, ni yetu.
Shamba ni lako ama ni la bibi yako? Wewe na bwanako.
Yes, ni yetu.
Na wewe shamba ni yako. Wewe na dada yako. Nataka tuone hizo documents.
Sasa tumeona. Wewe ume inherit, sisi tumetumia sweat.
Tupatane kwa ofisi nazo.
Sasa si unaona those are two different things. Ulinherit, but ujinga yako ndio
Wewe ni mwizi, umeiba, mmeiba. Nyinyi
Umetumia sweat kupata hiyo land.
Kwani unadhani ukituita wezi najiandika hapa?
Mmeiba.
Unadhani ukituita wezi na tu affect in any way?
Tafadhali, tafadhali, Kuweni friendly kwa kijana.
Sisi ni wezi. Wezi wanaiba vitu kubwa kubwa, si kama wewe unaenda kuiba patipati kwa ploti.
Tusirushe maneno rude, tafadhali tukue at least tupate amani. Tutulie ndo tupate suluhisho kwa hii maneno.
And by the way, by the way, Hizi slippers ni zangu.
Tusikuwe wakali kwa hii maneno.
Bibi yangu
Na anaita watu wezi na yeye amevaa patipati sio yake.
msichana wangu alikuja kaza kama amezivaa zimepotea. Sasa naona unakuja nazo.
Mangapi mangapi msichana wako amepata vitu ngapi amepata kwa huyu kijana? Wewe unaona slippers, yeye anafuata shamba, unaongelelea slippers za shilingi 100. Tafadhali mzee.
Ungeenda ungeenda mahali anakaa.
Tulia. Utatulia.
Ungeenda mahali anakaa.
Hiyo ni maisha yake, hatuko hapa juu ya hiyo.
Hata ungekuja na yeye hapa.
Hiyo haituhusu, haihusu ofisi yetu.
Walai. Walai, haungekuja na yeye hapa.
Na haihusu kazi yangu. Hiyo haihusu kazi yangu. Sawa mzee?
Sasa unasikia?
Utatulia mzee, tuongee.
Next time ukikuja na kwanza huyu kijana sitaki kumuona.
Utamwona kwa sasa, inakubidi muone. Saa hii itakubidi umejilazimisha kumuona.
Once umeshaona hii kitu iko kwa jina yako upotee.
Atapotea kuleta hizo stakabadhi, lakini sheria itafuatwa, hatapotea hivyo venye unataka apotee. Sawa, tutafuata sheria.
Na ukweli itajulikana. Nimesema tu ukweli itajulikana na nyinyi lazima mtafungwa kwa sababu nyinyi ni wezi.
Ukweli gani itajulikana? Wewe kwanza uko na nini ya kufunga mtu?
Unataka kufunga nani na nini?
Huyu si yeye anakufunga, unafungwa na sheria.
Kwanza hata wewe naye pia umeongea sana.
Utafungwa na sheria mzee.
Ni nini sasa inakusumbua hata na wewe? Ni nini umeletwa hapa?
Nasumbuliwa na kazi yangu, nimekuja kutafutia huyu kijana haki yake.
Haki yake.
Hiyo ni haki yake.
Wewe unajua je haki ni yake, pengine haki ni yetu. Wewe unajua aje haki ni yake?
Wewe unajua haki yake.
Ni sasa nyinyi mnataka mnyanyasa huyu kijana mdogo, wake aliaga
Unatoka
Ndio nasema, wewe unajua je haki ni yake?
akamwacha.
Wewe unajua je haki ni yake?
Mbona hizo makaratasi hauna? Tunataka tuone hizo karatasi tujue haki ni yako.
Kwani mtu anatembea na title deed kwa kichwa kila mahali anaenda?
Na sasa-
Kwani mtu anashinda na title deed kwa mahali
Huyu chief pia kuna tatizo.
Sasa iko hivi mzee.
Huyu chief pia kuna tatizo. Wewe pia uko na tatizo.
Gani ya mzee?
Ni nini sasa inakuleta hapa?
Unaona matatizo za watu hauna matatizo za kwako.
Ha?
Sasa nimeletwa na malalamisho ya huyu kijana.
Unajua next time
Na amefika akilalamika kuko na shamba yake na hiyo ndo tunataka.
Next time nikikuona hapa hutapenda. What I will do, you will not like.
Sasa wewe kijana fanya hivi, mzee umekuja sana. Tutafuata sheria na ujue kufungwa unaweza fungwa.
Nani anifunge?
Unaweza fungwa. Unafungwa na sheria.
Unajua ni nini? Unajua mimi ni nani?
Utafungwa na sheria.
Sisi tumepita sheria.
Tutaenda kujulia mbele. Uko kwa sheria tutaenda kujulia wewe ni nani.
Sasa kufungwa ndio itatisha watu saa hii.
I'm above the law. I'm above the law. Mimi hata sheria nimeshinda.
You know that you are under the law. Utajua wewe uko chini ya sheria sasa.
Hiyo sheria nimeshinda.
Unataka utajua kuna sheria na utajua uko chini ya
Unajua huyu ameongea sana.
Ndio naangalia na shangaa anasema nini.
sheria. Uko chini ya sheria.
Na kwanza mimi hata mimi hata siongeleshangi na mwanamke hivyo.
Utafuata sheria na ujue inaweza kufunga.
Sijui wewe umeanza aje.
Mimi si mwanamke, mimi ni serikali mwenyewe.
In the name In the name of this skeleton unamleta hapo hivi ati niko na mtu
Sasa hata hiyo skeleton iko na haki yake.
Na kwanza ilipatia msichana wangu mimba. Do you know ulipatia msichana wangu mimba?
Na akakufanya ukakuwa babu.
Ah, nani ba,
Akakufanya ukakuwa babu. Hiyo mimba ndio ilifanya ukakuwa babu.
Na nani anakwambia nataka kuwa babu na mtoto wa huyu?
Where you are a grandfather to that child. Kubali. Sasa ile kijana hiyo sasa shamba huyo kijana amefanya uitwe amekuta babu. Anafaa pahali pa kujenga.
Sasa awache kunisumbua.
Anafaa pahali pa kujenga.
Awache kunisumbua.
Rudishia baba yake mali yake.
Baba yake mgani?
Sisi hata tunajua baba yake anakuja kutuambia maneno ya baba yake hapa. Nani anajua baba yako? Nani anajua baba yako?
Baba yake
Hamtajua mambo za marehemu, achani mambo za marehemu.
Baba yake-
Mpeni amani, msimtulize kidada iliyolala, msiamshe kidada iliyolala.
Yeye ndiye analeta maneno ya marehemu.
Baba yake alipanda kama mahindi.
Baba yake, nani anajua baba yake?
Anamea.
Fanya aje mzee?
Nani anajua baba yake?
Fanya aje? Tupatane kwa ofisi na wewe tufuate, uangalie sheria, tupate haki yako na haki ya huyu kijana.
Patane na nani?
Si wewe unasema shamba ni yako, upate haki yako na kijana apate haki yake.
Mimi sina haki yangu. Yeye nakuja
Na si umpe yake basi, kama wewe huna yako, mpe yake.
anakuja tu mnakuja kuconfirm hii jina haisomi kwa jina yake, alafu mnaniachana juu nyinyi pia
Kuja na hizo stakabadhi, tutajua sasa, tutaconfirm ni yako ama ni yake.
mnanisumbua. Si ni yangu.
Na tafadhali kama nikukuja huko, naomba tu bibi yake akuje naye kama ako sober.
Wewe ndio uko sober.
Hata we basi hiyo siku kuja kama umelewa. Kwani unashinda hapo ukiambia watu maneno ya ulevi yao?
Wewe ndio uko sober.
Sasa hapo.
Wewe pia hiyo siku pia we kuja kama umelewa.
Baby, na nakwambianga huyu analewanga sasa.
Akiingia kwa
Ah, pia yeye akuje
Ona vitu zenye anasema.
Akiingia kwa ofisi ataingia akiwa sawa.
ukuje kama umelewa juu umeshinda kusema sijui akuje kama amekuja kama umekuja wewe.
Ona sasa, unaona? Ah.
Wewe pia ukuje kama umelewa.
Ndio hata tukiongea tunaongea kati tuongea kitu tuelewane.
Na unakunywanga pombe cheap mratina. Ona Ona sasa chenye mratini inafanya kwa maisha yako.
Cheap liquor. Cheap liquor.
Ona.
Hiyo,
Ona vile imemkausha mwili
Unaona kama shamba ya wenyewe.
Tafadhalini, pombe haina biashara hapa tafadhali.
anakaa ni kama mtu alipigwa.
Unaona kama shamba ya wenyewe ni Ni
Hapa hatuko biashara ya pombe mzee. Tafadhali madam, tuliza mzee wako. Hapa hatujakuja biashara za pombe.
Nimtulize. Hii ni mtu mkubwa.
Hapa hakuna biashara za pombe. Ulevi yake yenye anakunywa mwachane nayo. Wewe yenye umekunywa ni yako, lakini ukikuja kwa ofisi usikuja kama umeonja. Hiyo umekunywa hiyo expensive. Don't come in the office drunk.
Nani sasa wewe nani unaanza kunipatia masharti?
Kindly.
Who told you that I'm drunk?
I have to give you masharti za ofisi, usikuje ukiwa mlevi.
Nani wewe unaona nikiwa mlevi?
Tunakujaji pale ukiwa sober. Sober my dear.
Wewe unaona nikiwa mlevi?
Haujalewa?
Alafu hivyo ndo nitakuja juu.
Haujalewa? Ukikuja hivyo tutakuweka pale kando, tutakufunga ukae pale kando hadi urudi sober sasa.
Mimi hata sielewangi. Mweke nani? Mweke muanze aje?
Sasa mtu amekunywa pombe yake tena anashikwa.
Uanze aje?
Mimi sijaiona mtu ameshikwa ati sababu ako mlevi.
Kwa pombe yake anakunywa huko, Akuje
Uanze aje?
Not unless ako drunk and disorderly.
pa ofisi akiwa sawa.
Ama wewe pia hujui sheria.
Sheria ya ulevi kwa ofisi.
Ai.
Anakuja pale kwa